Mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Asina Omari amewataka wasimamizi wa uchaguzi mdogo utakaofanyika Agosti 12 mwaka huu katika jimbo la Buyungu na katika kata 79 za Tanzania bara kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Akifunga mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi kutoka halmashauri 44 za mikoa 24 ya Tanzania bara, Mheshimiwa Asina amewataka wasimamizi hao watimize wajibu wao kwa kuzingatia sheria na mafunzo waliyoyapata.
Hongereni kwa mafunzo. Zimekuwa naamini ni siku tatu za mafunzo intensive. Napenda pia kutumia nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote kwa ushirikiano mliotoa kwa wawasilisha mada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi waliokuwa wakiwasilisha mada mbalimbali katika madarasa yenu. Pili, nawapongeza kwa michango yenu mbalimbali mlioitoa wakati wa vipindi na vya majadiliano. Maswali mliokuwa mnayauliza yametupa mwanga na uelewa wa pamoja kwenye shughuli za uchaguzi zinavyoendeshwa katika maeneo yenu. Kama alivyotoka kusema mkurugenzi wa uchaguzi, kwa majadiliano tunapata uzoefu kwamba kwingine ikitokea hivi walifanya hivi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wale ambao walikuwa tayari kutupa uzoefu wao katika maeneo mbalimbali waliotoka. Na tatu, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi natumia nafasi hii kuwasisitiza kuendelea kusoma sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na tume ili muweze kuyazingatia katika kuendesha michakato ya uchaguzi. Tulikumbushwa siku ya kwanza au tuliambiwa siku ya kwanza kwamba haya makabrasha tuliopewa tuyafanye kwamba ni rejea zetu, tusiende tukayaweka kwenye shelf au tukayaacha kwenye gari. Sisi tuyafanye kwamba ni rejea na ili tuweze kufuata taratibu. Taratibu zetu ni za kisheria, kwa hiyo rejea ni muhimu. Ndugu washiriki, mtakaporudi kwenye maeneo yenu mnatakiwa kwenda kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa uchaguzi ambao ni pamoja na wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na makarani waongozaji. Nasisitiza mkazingatie sheria, kanuni na maelekezo ya tume katika mafunzo hayo. Aidha, watendaji mtakaowateua hakikisheni kuwa ni watendaji watakaoweza kuyaelewa maelekezo ya tume na kusimamia shughuli za uchaguzi kikamilifu wawapo vituoni. Kwa maana nyingine, nakumbushia tena, tuliambiwa tokea siku ya kwanza tuteue watu, lakini tuteue watu watakaoweza kufanya kazi. Isiwe ndio fursa ya kutoa wale wanaotukera nyumbani kwetu. Tume imewaamini kuwateua kuwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yenu. Natoa wito kwenu mtekeleze shughuli za uchaguzi kwa kuzingatia sheria. Tunakumbushana tena kuzingatia sheria, kanuni na maelekezo ya tume, kwa sababu maelekezo yale sio kwa sababu tumejisikia tu kuyatoa, ni maelekezo ambayo yanatolewa kisheria. Kwa hiyo na yenyewe pia yazingatiwe kama ambavyo tunazingatia sheria na kanuni katika kuendesha mchakato wa uchaguzi katika maeneo yenu. Pia msisite, tunaomba, mmezungumzia habari ya mwenyekiti wa mkutano huu amezungumza kuhusu namba na nadhani kaimu mkurugenzi ametolea maelekezo. Kwa hiyo msisite kufanya mawasiliano aidha na watendaji wa tume au wenyewe kwa wenyewe. Kuna watendaji katika ngazi ya kanda, lakini kuna watendaji wa tume katika makao makuu, lakini pia wenyewe kwa wenyewe. Nadhani hizi siku tatu zimewaonyesha kwamba fulani ana uzoefu zaidi yangu, kwa hiyo naweza nikashauriana naye kwenye hili. Na baada ya kuyasema hayo, naomba ruhusa ya mwenyekiti kutamka rasmi kuwa mafunzo haya ya usimamizi wa uchaguzi yamefungwa, na nawatakia kwa mara nyingine tena safari njema na kazi njema. Kila la heri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za kisheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Emmanuel Kawishe, akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa uchaguzi, amewataka wasimamizi hao kufuata sheria ili waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali zitakazojitokeza wakati wa uchaguzi huo.
Ninawaombeni sana mkazingatie katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya tume katika kutekeleza majukumu haya. Msikubali influence ambazo zitawatoa nje Ya maelekezo, nje ya sheria na nje ya katiba. Tunaomba pia mkazingatie ratiba. Ratiba ya uchaguzi ambayo imeletewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunaomba mkaitumie hiyo. Msiunde ratiba zingine ambazo ni kinzani. Tunajua jambo lilikuwa linawezekana lifanyike leo lakini likafanyika kesho, hapana tabu. Lakini kuna maelekezo yale ambayo ni ya kisheria. Ni ya kisheria. Tarehe ya uteuzi ni tarehe ya uteuzi. Zile siku tatu kabla ni kwa ajili ya kuhakiki. Unamsaidia kuhakiki, sio kuzipokea fomu. Kwa hiyo ninawaombeni sana, siku ya uteuzi ni ile tarehe ambayo imetajwa na tume, na muwe ofisini tafadhalini. Kwamba kuna baadhi ya vyama mkishawapa fomu za uteuzi hamuonekani tena. Kuna baadhi ya vyama vikisharudisha, mkishateua hamuonekani tena. Naomba msifanye hivyo tafadhalini sana. Jambo lingine, toeni fomu za uteuzi kwa wale ambao wanaostahili. Seti ya fomu 4 kwa chama kimoja kwa mgombea mmoja. Wamekuja wawili kwenye chama wakakutana hapo kwako, warudishe wakapatane ndipo warudi. Waambie waende wakapatane, alafu ndio urudi sasa umpe mmoja wao. Kuna tatizo linalotokezaga. Anateua wa wilaya alafu analetewa barua ya mkoa. Si mnapambana nayo? Yes. Wilaya wameleta, alafu inakuja ya mkoa inaleta jina lingine ikikataa ile ambayo ulianza kupokea. Wewe usiteseke. Waambie huyu aliyechukua kamwambieni ampe hiyo fomu huyu. Alafu hii barua yenu ndio mje nayo. Akishampa tu njooni. Au vinginevyo yule aliyechukua turudishie fomu zetu, aandike na barua kwamba mimi nimekubali kwamba siwezi kugombea, nimeelekezwa na chama changu. Otherwise utatoa fomu mbili kwa chama kimoja. Utapata shida sana wakati wa uteuzi. Utamtoa upi na upi utakayemwacha. Kwa hilo naomba sana mlizingatie. Siku ya uteuzi muwe ofisini kuanzia asubuhi mpaka muda ule wa kazi unapomalizika. Saa ya mwisho ya uteuzi ni saa 10 jioni. Kurahisisha, wapangieni kalenda, wapeni ratiba ya kuja. Nani aje saa 2 asubuhi, nani aje saa 4, nani aje saa 6, kutegemea na idadi ya wagombea ambao watu wanaomba kuteuliwa. Kwa hiyo pangeni ratiba, itawasaidia. Pingamizi, msichague mtu wa kupokea pingamizi lake. Ili mradi pingamizi limekuja kwa mujibu wa sheria, wewe pokea, amua kwa mujibu wa sheria na kanuni. Usitake kumfurahisha mtu. Kwa hiyo ninawashauri sana, zingatieni sheria, kanuni na taratibu. Mtu anataka kukata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ninaomba sana msikatae kupokea zile fomu. Zipokeeni zile fomu, gonga muhuri, andika muda, weka na sahihi yako kwamba rufaa ambayo haijajazwa katika fomu namba 12. Fomu namba 12 ambayo inakuja haijagongwa muhuri wa msimamizi wa uchaguzi. Fomu namba 12 ambayo haina muda wa kupokelewa, haina tarehe, hiyo rufaa haitashughulikiwa, itarudishwa kwako na barua. Anayeharibu uchaguzi atagharamikia gharama za uchaguzi. Kampeni. Kampeni za uchaguzi zinaanza siku moja baada ya uteuzi. Kuna watu kishawateua wanaanza kampeni. Waambieni. Kampeni ni siku moja baada ya uteuzi na zinakwisha siku moja kabla ya uchaguzi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mafunzo wa wasimamizi hao ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Misenyi, Bwana Limbe Bernard Morris, ameishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuendesha mafunzo kwa wasimamizi hao wa uchaguzi na kuahidi kwamba yale yote waliojifunza watakwenda kuyafanyia kazi. Amesema kuwa mafunzo hayo yamewajengea uwezo wa kwenda kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa.
Niwashukuru wawezeshaji wote wa haya mafunzo, kwani tulikuwa tumekuja hatuna kitu, lakini sasa hivi vichwa vyetu vimejaa maarifa na hekima pamoja na sheria, hususan sheria namba 343 inayohusu uchaguzi wa rais na wabunge, na vile vile sheria sura 292 inayohusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwashukuruni sana. Lakini vile vile nitoe pongezi katika hii jumuiya yetu. Tulikuwa na wenzetu wawili. Tulikuwa na mkurugenzi wa jiji la Arusha, ndugu yetu Kihamia, kwa kuteuliwa kwake, kwa kuendelea kuaminiwa, na sasa hivi amekuwa ni bosi wetu. Niseme tu kwamba sisi kama wasimamizi wa uchaguzi Katika nafasi zetu mbalimbali tunaahidi tutampa ushirikiano wa dhati. Lakini nimpongeze kwa kuendelea kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona kazi yake iliyotukuka, hatimaye akamchagua. Ni jambo la heri kwa sababu ametoka miongoni mwetu. Lakini nimpongeze sana sana ndugu yetu Ramadhani Kailima ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa uchaguzi wa nchi yetu, naye kwa kuendelea kuaminika akateuliwa na Mheshimiwa Rais kushika mamlaka mengine. Ni kwamba chombo hiki cha uchaguzi kinapika watu wanaoaminika. Hongereni sana wote ambao wameshiriki katika hii semina, wameifurahia sana. Na mimi kama mwenyekiti wao ninatoa ahadi na kuahidi kwamba haya mliyotuelekeza yote tutayatekeleza kwa ustawi wa nchi yetu na kwa ustawi wa taifa letu, na kubwa zaidi tutafanya kazi iliyotukuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya tumejifunza mambo mengi sana, lakini lengo na nia ni kuhakikisha uchaguzi wetu unakuwa wa huru na wa haki, na kubwa zaidi tupunguze malalamiko, na ndiyo hasa ajenda ambayo kila mwasilisha mada alikuwa anajaribu kuiwasilisha kwetu, na ndio ujumbe ambao tuupokee, kwa sababu malalamiko yanapotokea yanakuwa yanaongeza gharama zingine zisizohitajika na pengine kuharibu sura nzima ya iliyotukuka ambayo wewe Mheshimiwa mgeni rasmi mnaiongoza pamoja na majaji wenzako wastaafu. Ni kuahidi tu, itoshe kuahidi kwamba tutayatekeleza yale yote ambayo mmetufundisha.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema kuwa mafunzo waliyoyapata yamewapa utayari wa kutekeleza jukumu la usimamizi wa uchaguzi mdogo kwa kuzingatia sheria.
Kwa jina anaitwa Lusubilo Joeli Mwakabibi. Kwa neema ya Mungu ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kakonko. Na halmashauri ya Kakonko na jimbo la uchaguzi linaitwa Buyungu. Tuko hapa Dodoma kwa ajili ya mafunzo, kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi ambao utafanyika tarehe 12 mwezi wa 8, ambayo kampeni tunategemea kuanza tarehe 15. Katika kata hizi zote zinazokwenda kufanya uchaguzi 79, lakini kwa nchi nzima ni peke yake katika wilaya ya Kakonko au jimbo la Buyungu ndio tunafanya uchaguzi wa mbunge. Ilimpendeza Mungu kwa wakati huo, mtumishi wa Mungu na aliyekuwa mbunge wetu ndugu Bilago alitwaliwa na Mungu. Kwa hiyo serikali kupitia tume ya uchaguzi imetangaza upya kwamba jimbo liko wazi, na sasa ndio mchakato umeanza kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi katika jimbo letu la Buyungu. Jimbo letu la Buyungu au halmashauri ya Kakonko imepakana na kaskazini, imepakana na mkoa wa Kagera, na magharibi imepakana karibu wa kilomita 49 imepakana na nchi ya Burundi. Kwa ni jimbo ambalo liko mpakani kabisa na Burundi. Almost kata zangu 7 zote zinapakana na nchi ya Burundi. Kwa ndugu mtangazaji, tumejipanga tumejipata mafunzo mazuri hapa kupitia tume yetu ya uchaguzi ya taifa. Tumeelekezwa namna ya kusimamia, na mimi kama msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jimbo la Buyungu, ninategemea na ni ombi letu na ombi yetu kwa Mungu kwamba tufanye kazi vizuri, na ndivyo tumejipanga na watu wangu kwamba tunakwenda kusimamia uchaguzi huu, na uchaguzi utakuwa wa haki, huru na ulio wazi, kwa kumpa kila fursa Mtanzania ambaye anaona yuko eligible au yuko tayari kuiongoza jimbo letu la Buyungu kwa maana ya ubunge, ili aweze kupata fursa hiyo na kuiongoza. Na sasa sisi tuna kata 13, na katika kata 13 hizo tuna vijiji au maeneo ya kupigia kura almost 98. Kwa hiyo tunategemea, tumejipanga kwamba tuanze uchaguzi na kusimamia vizuri ili kusiwe na shida ya mtu yote. Malalamiko hayawezi kutokea kwa sababu hata wakati ule wa mitume kulikuwa na malalamiko ya hapa na pale, lakini tumejipanga na Mungu atusaidie. Na kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais wetu John Pombe Magufuli amesema tumekuja kuwasaidia watu wanyonge, Na sisi tunakwenda kusimamia jimbo lile kwa uaminifu na Mungu akiwa upande wetu, ya kwamba tufanye kazi vizuri ili watu wa chini wapate uongozi ambao utawasaidia waweze kutoka katika hali yao ya umaskini waweze kufika katika hali yao nzuri zaidi, na hatimaye hata katika msemo au katika policy ya kwetu, slogan ambayo rais wetu amekuja nayo ni kwamba nchi ya viwanda, ili katika eneo lile la Buyungu kuwe na mtu aweza kuisemea huko bungeni, anaweza kuisemea katika international forum kwamba Buyungu au Kakonko ni sehemu ambayo mtu anaweza kawekeza. Kwa tunahitaji mtu wa namna hiyo ambaye anaweza kafanya kazi ili watu wetu wa kule Kakonko waweze kupata maendeleo na hatimaye kutoka katika hali ya chini na kusonga mbele katika maisha ya kiuchumi.
Mimi naitwa Simforosa Molel, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya Kilosa. Nimepokea vizuri sana mafunzo na mafunzo haya yatanisaidia sana katika utekelezaji wangu wa usimamizi wa uchaguzi katika kata ya Zombo na Magomeni. Lakini pia tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza wakati wa chaguzi. Kwa hivyo nitazingatia maelekezo yaliyotolewa na tume wakati wa usimamizi wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kufuata taratibu na kanuni mbalimbali za sheria, ikiwemo sheria ya serikali za mitaa namba 292 na sheria ya uchaguzi pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977.
Mimi naitwa Waziri Morris, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Karatu. Na kwa nafasi yangu nakuwa msimamizi wa uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeniteua kuwa msimamizi wa uchaguzi kwenye wilaya yangu ya Karatu, ambako nitafanya uchaguzi kwenye kata moja, kata ya Barai. Kata yetu hii inafanya uchaguzi baada ya aliyekuwa diwani kufariki dunia, na baada ya kupeleka taarifa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imefanya utaratibu na tumepangiwa tufanye uchaguzi ambao tutafanya tarehe 12 mwezi wa 8. Sisi kama halmashauri tumejipanga, na cha kwanza kinachoonyesha tumejipanga ni kwamba tulipeleka majina, mapendekezo ya majina Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mapendekezo hayo yalikuwa na watu watatu nikiwa na mimi wanne, na majina yale yamerudi kwetu kwamba tumeteuliwa. Na baada ya kuteuliwa, na kwa kuwa tumepata mafunzo kwa muda wa siku 3 hizi, mafunzo ambayo yametujengea misingi ya kwenda kusimamia na kuandaa uchaguzi, tunaamini kwamba tutafanya uchaguzi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, na uchaguzi wetu utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Atakayeshinda tutamtangaza.
Asante sana. Mimi naitwa Frank David Mkoga, ni mkuu wa kitengo cha uchaguzi. Nimetokea jimbo la manispaa ya Tabora. Na tunashukuru sana kwa mafunzo haya ambayo yametumia muda siku 3. Mafunzo yalikuwa mazuri sana na tunaamini kwamba tukirudi maandalizi ya uchaguzi mdogo yataanza. Sisi Tabora tuna jimbo na tuna kata moja ya uchaguzi, kata ya Kabila, na tuna vituo 4 vya upigaji kura. Kwa wananchi tumejipanga vizuri, maana baada ya kutoka hapa tutakaa na vyama vya siasa, kwa sababu vyama vya siasa ndio vina wadau huko. Tutafanya nao kikao siku ya Jumamosi kwa ajili ya kutoa taarifa na kwa ajili ya maandalizi ya kupanga ratiba. Lakini tumejiandaa vizuri, na uchaguzi uliopita waliojiandikisha kwenye kata Kabila ilikuwa ni 3035. Hivyo tunaamini kwamba zoezi hili litaenda vizuri tuna baada ya kupata mafunzo haya. Nashukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa Limbe Bernard Morris, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Katika wilaya ya Misenyi tunalo jimbo moja la kata ya Minziro ambapo mheshimiwa diwani aliyekuwepo alifariki dunia. Kwa hiyo tunalazimika kwa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa namba 292 tunalazimika kurudia uchaguzi baada ya siku 90. Na hapa tulikuwa kwenye mafunzo ambayo tumepata ya mafunzo ya namna gani uchaguzi utasimamiwa na namna gani vyama vitakavyoshiriki, na sisi tunalo jukumu la kwenda kuwafundisha wale wengine ambao watakaosimamia huo uchaguzi. Lakini kubwa zaidi niombe kwa wana Minziro wote na vyama vyote vya siasa ambavyo vinatarajia kuweka wagombea wahakikishe amani, kwani baada ya uchaguzi kuna maisha, maisha yataendelea kama kawaida, na uchaguzi ni sehemu tu ya kujipima wao kwamba wakoje mbele za wananchi, lakini uchaguzi usije ukawa ni chanzo cha wao kuvunja amani. Sisi kwa upande wetu kama wasimamizi wa uchaguzi tuhakikishe tu kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki.